Ajaye kutoka juu,
Anasema yeye ajaye kutoka juu,
huyo yu juu ya yote.
huyo yu juu ya vyote.
Yeye aliye wa dunia, asili yake ya dunia,
Yeye aliye wa dunia, asili yake ni hapa duniani,
naye anena mambo ya duniani.
naye anazungumza mambo ya duniani.
Yeye ajaye kutoka mbinguni
Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoshuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake.
Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayeshuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake.
Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu
Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri. Hebu tulia kidogo hapo, tulia kidogo.
ni kweli,
Sema ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli.
ya kwamba Mungu ni kweli.
Bwana akutie muhuri mwaka huu. Bwana akutie muhuri wa baraka. Bwana akutie muhuri wa mafanikio. Bwana akutie muhuri wa kibali.
Amen.
Kila unapofika watu wakuone wewe ni mwenye nyota ya kibali, kwa sababu kuna muhuri umegongwa. Endelea.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu kuyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu kuyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Baba ampenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake.
Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Ishia kidogo hapo, 36 tutamalizia. Naomba unifuate sasa mimi. Ninaanza ule mstari wa 31. Kuna mambo hapo nataka tujifunze. Anasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni dunia, na naye anena mambo ya dunia. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya vyote. Tuliookoka asili yetu si ya duniani. Ni kweli tumezaliwa duniani, lakini wenyeji wetu mbinguni. Haleluya. Na kama wenyeji wetu mbinguni, lazima tuzungumze kama wana wa ufalme. Na kama wenyeji wetu mbinguni, lazima